Kingwande.
Naam,
Simba Sports wanahusishwa na mwalimu wa Singida Black Stars, Coach Miguel Gamondi, mtoto kautaka mwenyewe anapenda. Je, unaamini ama unaona kuwa tuzungumze tu kitathmini yako ya kichambuzi,
ndio.
Miguel Gamondi ana fit katika kikosi cha Simba Sports kwa hivi sasa katika hizi nyakati?
Naputa yule anaitwa Miguel Angel Gamondi, ama Watanzania wenyewe walimbatiza jina wakamwita Master Gamondi. Ni moja ya makocha ambao kwangu mimi nasema superb. Ni kocha ambaye ana mbinu zinazoendana na soka la kisasa. Ni kocha ambaye anajua fitina za soka la barani Afrika kwa sababu amefanikiwa kukaa nchi 11 za Afrika akiwa kama mwalimu wa soka katika ukanda huu wa Afrika.
Modern football.
Kwa hiyo kama ni kweli tetesi hizi za Miguel Angelo Gamondi zinamhusisha moja kwa moja, kwangu mimi Simba watakuwa wamechanga karata zao vizuri na wameramba dume, kwa sababu nina uhakika kama kweli Gamondi ataenda Simba, hata mechi inayofuata ya ligi baina ya Simba na Yanga, ule uteja wa mechi 6 mfululizo utakuwa ndio mwisho.
Mwalimu Miguel Gamondi sasa hivi yuko ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, chui weusi hawa ambao wanapatikana kule Singida. Wao wenyewe katika moja ya maongezi ambayo, moja ya taarifa ambayo tulipata kutoka kwa msemaji wao, wanasema kuwa bado wana mipango naye mirefu sana au mipango ya muda mrefu na mwalimu Miguel Gamondi. Je, tunaamini ya kwamba kuwa Singida wana uwezo wa kuizibia vioo Simba Sports kwa kitu chochote ambacho wanakihitaji kutoka kwao?
Kitu ambacho Naputa hujakijua ambacho utakao ukijue na washabiki wa Wasamalia Media Online wakijue pia kwamba Singida Big Star kupitia bodi ya wakurugenzi ya Singida Big Star, miongoni mwao mmoja wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi mwenye nguvu ni dada yake ni Mohamed Dewji, anaitwa Fatuma Dewji. Yeye ni mjumbe mkubwa wa bodi ya wakurugenzi ya Singida United na ni mmoja wa wajumbe wenye ushawishi mkubwa sana kwenye maamuzi. Kwa hiyo kama ni kweli Simba wanamtaka Miguel Gamondi, ni jambo rahisi jepesi sana kwao kumpata kupitia nguvu ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Singida Big Star Bi Fatma Mohamed, Bi Fatma Dewji, Gulam Dewji, ambaye ni mjumbe mwenye nguvu, ushawishi na ni mmoja wa wajumbe ambao wanatia fedha nyingi sana katika Singida Big Star. Kwa hiyo kama ni kweli Simba wanamtaka Miguel Angel Gamondi, basi hakuna pingamizi ambalo Singida wanaweza kulifanya kwa Simba, kwa sababu hata aina mshahara ambao Gamondi anaopata Singida inawezekana ukawa ni mdogo sana kwa ofa ambayo Simba wataitoa. Kwa hiyo kwangu mimi na nadhani Singida kwa kumzuia Gamondi hawatoweza, kwa sababu moja ya masharti ya vipengele vya kimkataba wa Singida na Gamondi ni kwamba akitaka kuondoka basi apewe notice, Singida wapewe notice ya mshahara wa mwezi mmoja, kitu ambacho Gamondi hawezi kushindwa kupitia ofa ya Simba, ama Simba hawezi kushindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi kama kweli Simba wanamtaka Gamondi, basi Singida uwezo wa kumzuia Gamondi hawana na wala nguvu hiyo hawana.
Kwa nature ya kikosi cha Simba Sports, falsafa ya uchezaji, uandamizi ndani ya kikosi, mwalimu Miguel Gamondi akienda pale, kuna kipi ambacho atakachokiongeza ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Gamondi ni moja ya makocha ambao wako vizuri sana. Ni makocha ambao nadhani tukiangalia Yanga ya Nasreddine Nabi, ikaja Yanga ya Gamondi, ikaja Yanga ya huyu mwalimu mwingine Mtunisia, sio Mwarabu, huyu anaitwa huyu alikuwa anasema Gusa, no, kabla amerudi kuna huyu kwa jina Gusa Sid Ramovic, Gusa achia atende kwao.
Miloud Hamdi, Sid Lamovic.
Ukiangalia Yanga ya Nabi ya Ramovic, ukiangalia Miloud Hamdi, ukiangalia Yanga ya huyu kocha wa sasa hivi, binafsi sijaona Yanga ambayo ilikuwa inacheza mpira wa kisasa kama ya Gamondi. Yanga ya Gamondi ilikuwa ni Yanga ambayo kwa kweli ni ile Yanga ambayo ilifanikiwa kutolewa robo finali na Mamelodi. Nadhani uliangalia kitu gani kiliokuta Mamelodi katika mechi mbili ya kwa Mkapa na ile ya kule ambayo ilichezwa katika uwanja wa FNB South Africa Cape Town. Kiasi kwamba Gamondi aliwaonyesha maajabu wa South Africa, hawakuamini kilichowakuta. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba kumpata Gamondi watakuwa wamefanikiwa sana, kwa sababu ni moja ya makocha ambao wanabadilisha mchezo kwa dakika chache, na ni makocha ambao wana vichwa vyepesi sana. Iangalie Singida Big Star ya sasa, ilianza juzi tu kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup. Nadhani umeona hata aina ya timu ambazo ilishindana nazo, ukiangalia profile Singida bado ni underdog. Kwa sababu kama timu Al Hilal ya Omdurman ya Sudani ni timu kubwa Naputa. Ukiangalia profile Singida ni wadogo sana kwa wale. Ukiangalia timu kama APR, ni timu nyingi ambazo ukiangalia Singida Big Star profile yake ni ndogo sana, lakini Gamondi alifanikiwa si tu kuchukua kombe lakini kutengeneza mseto kwa muda mfupi. Unajua mtu kama Clatous Chota Chama alijiunga na Singida wakati ikishaikuwa katika michuano. Wameanza michuano, wameanza si pre-season. Kwa hiyo alifanikiwa kutengeneza muungano. Mwangalie Khalid Aucho amekuja Singida ikiwa ipo katika robo tatu ya maandalizi. Aucho alikuwa na timu ya taifa ya Uganda, kwa hiyo amekuja pale, lakini Gamondi anamjua vizuri Aucho, nadhani anamjua vizuri Chama, hakupata wakati mgumu hata Dickson Kibabaji.
Yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye mfumo wake, kwenye kichwa chake. Yaani alijua kwamba Gamondi alijua kwamba Aucho akija ni mweke wapi, Chama acheze wapi, Kibabaji. Ni watu ambao amekaa nao, ameishi nao muda mrefu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kwangu mimi kwenda Simba sina pressure wala sina mashaka, ataibadilisha Simba kwa muda mfupi sana na ataipa mafanikio makubwa sana bwana Naputa.
Mwalimu Miguel Gamondi ataenda kuipatia mafanikio ya muda mfupi sana Simba Sports. Tukumbuke kuwa Simba Sports ndio wawakilishi wa okay, tutakata hapo. Ikumbukwe kuwa Simba Sports ndio wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya vilabu barani Afrika, CAF Champions League, na siku ya Jumapili watakuwa nyumbani dimba la Benjamin Mkapa kuwakaribisha mabingwa wa kule Botswana, Gaborone United kutokea pale Gaborone nchini Botswana. Langu jina ni Hafidh_Naputa, Instagram unanipata hivyo. Hii ni Wasamalia TV, nilikuwa na mchambuzi nguli wa kimichezo Abdallah.
Abdallah Kingwande.
Karibuni tena, usisahau kushare, kusubscribe, kucomment kule YouTube.
Kwetu tuendelee kujuzana yanayojiri kimichezo kimataifa na hata kitaifa.
Uwepo wako ndani ya Wasamalia TV. Tujue ni lipi ambalo litakaloenda kutokea ndani ya hili sakata la Simba Sports. Karibuni tena.